Naam, nyuma yangu ni kikosi cha wakala wa usalama na afya mahali pa kazi OSHA, kikosi cha netball ama mpira wa pete kikiwa kinafanya maandalizi machache kuelekea mchezo wao mwisho wa kundi C ambapo kitacheza na utumishi wa umma. Sasa maandalizi yamekuwaje, lakini pia sehemu gani yenye changamoto ambayo kocha ameweza kuifanyia kazi? Tuko hapa kuweza kujadili naye. Kocha, karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante sana.
Session imekuwaje kwa hii asubuhi kuelekea mchezo wa kesho?
Okay, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Session tumeanza toka saa 12 kamili. Yes, kwa ajili ya kurekebisha makosa madogo madogo na kutengeneza chemistry ya team. Pia tunamshukuru Mungu, chemistry imeenda vizuri na sasa hivi tunafanya hapo kidogo marekebisho ili mradi twende kwa ajili ya mchezo wa kesho.
Hapo kwenye marekebisho, pengine ni eneo gani ambalo umeonekana lina changamoto ambalo umekazia kufanyia marekebisho ili iweze kuwa imara kuelekea mchezo wa kesho?
Eneo la matatizo au marekebisho kwenye timu ya OSHA Netball Sports ni eneo la defense. Eneo la defense kidogo haliko sawa, lakini kwa ajili ya taaluma yangu niko vizuri na narekebisha kwa ajili ya mechi ya kesho, twende tukapambane.
Defense ukimaanisha GD, GK pamoja na WD.
WD, yes.
Okay.
Safu ya ulinzi yote, lakini kwa sasa iko poa.
Sawa sawa, pengine kwa mashabiki wa OSHA watarajie nini kwenye mchezo wa kesho?
Na waahidi kwenye mchezo wa kesho OSHA Netball Sports dhidi ya utumishi wa umma watarajie mazuri, watarajie matokeo mazuri. Tumejipanga vizuri, tunafanya mazoezi ya mwisho kwa ajili ya mchezo wa kesho. Naamini mashabiki watarajie mazuri, mazuri sana.
Sawa, shukrani sana.
Asante sana.
Sawa, ni maneno yake kocha wa kikosi cha mpira wa pete wakala wa usalama na afya mahali pa kazi OSHA. Na mara baada ya kuzungumza na kocha, kwa upande wa wachezaji wameyapokeaje mazoezi kuelekea mchezo wa kesho? Na hapa niko na moja kati ya wachezaji ambao wameweza kushiriki kwenye mazoezi haya. Habari yako?
Njema.
Kwa upande wenu mazoezi mmeyapokeaje?
Mazoezi tumeyapokea vizuri kwa sababu hakuna mchezo wote ambao hauhitaji mazoezi. Tumepokea mazoezi vizuri, tunafanya mazoezi na kocha anatuelekeza vizuri na sisi tunaishi kwenye mifumo ya kocha.
Sawa, mashabiki wa OSHA pengine watarajie nini kuelekea mchezo wa kesho?
Mimi naona watarajie matokeo mazuri kwa sababu tumefanya mazoezi kwa moyo na tunapambana kuipambania taasisi. Na sisi tutafanya vizuri. Tunaahidi tutafanya vizuri.
Sawa sawa. Naam, huyu ni mmoja kati ya wachezaji ambao wameweza kushiriki mashindano haya na ameweza kuahidi kwamba mashabiki watarajie mazuri hapo kesho. Hapa ni uwanja wa Chuo Kikuu cha Kiislamu Morogoro MUMO. Mimi ni Aison Erasto, jina jepesi kutamkika gumu kusahaulika, kiungo mshambuliaji mwenye kasi mithili chui, wapo uwanjani na dunda dunda kama mpira wa jablani.